Ukiuliza habari, salama Tanzania, funga safari, tazama Tanzania, tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Ukishamaliza. Ndio.
Statu hii hapo unaoiona mbele yako ndio ramani nzima ya pori la msitu wa Pugu Kazimzumbwi pamoja na vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi hii. Kama unavyoweza kuona pale pembeni kuna bwawa, huu mwinuko hapo ukimaanisha kwamba ndo mlima ambao unapanda kwa ajili ya kwenda viewpoint pamoja na mapango ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi hii. Karibu leo tunaenda kutembelea msitu wa Pugu Kazimzumbwi, kwenda kujionea utalii unaopatikana hapa, tukaenjoy na tujifunze vitu vingi ambavyo vinapatikana Pugu Kazimzumbwi. Ni mapori ambayo yanapatikana katika wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Wake ni kama mita kama 50 hivi kutoka usawa barabara kuu ambayo inaelekea Kisarawe. Unakutana na geti ya kuingilia katika hifadhi hii. So tukatembee na tuweze kuona mengi na kujionea na kujifunza mengi ambayo yanapatikana Pugu Kazimzumbwi. Yeah. Sehemu hii unayoiona hapa mbele yako ni sehemu ambako watu huwa wanafika kwa ajili ya mapumziko na kupata chakula kama ni lunch break na nini na vitu kama hivyo, na pia kwa ajili ya kubarizi na kupata upepo mwanana kutoka ndani ya hifadhi ya msitu wa Kazimzumbwi. Kwa Mwingereza akaita msitu wa Tanganyika. Sure.
Hapa hivi, hapa panaitwa Mkongo site. Kutokana na mti wapo huu hapa ni Mkongo, Mkongo.
Mkongo site. Lela vumbia Kongo au wacha nikugusie tu moja ya vitu fulani amazing ambavyo vinapatikana katika mji wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam, na ni maeneo maarufu sana kama eneo la Kibasila pamoja na eneo la Kamata.
Hapana. Hapana, ule mti Mkongo. Hii ni sehemu ambayo kutoka.
Je, wafahamu haya maeneo yamebeba historia kubwa sana katika kabila la watu wa Wazaramo? Je, wafahamu Kibasila ni kwamba alikuwa ni chifu mkubwa sana, chifu wa Wazaramo, na chifu huyu ni kwamba alimpokea Mjerumani baada ya kupigwa vita ya Majimaji kule kusini na Mtemi Songea pindi alipokuwa anakimbia na akafikia eneo hili la pwani katika maeneo ya Pugu Kazimzumbwi, na hapo ndipo alipokuja akapokelewa na chifu huyu, Chifu Kibasila akampokea mpaka ule bwana alivyoweza kutibiwa na afya yake kurudi katika hali ya kawaida. Hivyo basi yule kansela wa Kijerumani akatamani kutawala eneo hili, na pale ndipo Kibasila akaamua au akapatwa na hasira baada ya kuona kwamba aliyemkirimu ndio leo hii anakuja kumgeuka. Hivyo basi naye akaanzisha kama mgomo baridi hivi. Kwa hiyo katika mapigano na nini, Mtemi Kibasila akawa amekimbia, na wafahamu kwamba Kamata ndiko sehemu alipokamatiwa Mtemi huu Kibasila, ambako ndi sehemu ambayo inafahamika maeneo ya Kariakoo, eneo la Kamata ndiko pakapewa jina hilo la Kamata baada ya mtemi huu Kibasila kukamatwa katika eneo lile na kisha kuletwa katika eneo ambako linafahamika leo hii kama shule ya Kibasila ilipo, ndiko ikafahamika kwamba au ni sehemu ambako mtemi huyu alinyongwa katika eneo hili, na ndipo serikali ikaamua kujenga shule hii ya Kibasila kwa ajili ya kuweza kumwenzi chifu huyu wa Kizaramo. So stories zipo nyingi, tosheka na hiyo kwanza.
Kabisa.
Kama kawaida.
Kumbe jamaa alikuwa anakimbia mwanzo ndo.
Damu damu.
Mpopoma. Mpopoma tree. Hii ni moja ya alama au sehemu kubwa kabisa ya kivutio ambacho kinapatikana ndani ya hifadhi ya msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Na ni bonge moja la bwawa ambalo inasemekana kwamba chemchem ya maji ya bwawa hili yanatoka katika pembezoni mwa mawe ambayo yaliyopo kwenye mapango ya pango la Mavovi.
Hivi hii haitengenezi kitu chochote, naona imekaa kama nani za kamba zina kaa vizuri kwenye mfumo.
Fresh.
Pango la Mzimuni, mzimu wa Kizaramo,
Kwa mvua kati wanaishi.
ndio pango la mzimu wa Mavoga. Pango hili ni pango ambalo lilikuwa likitumika toka karne na karne katika jamii hii au katika tamaduni za watu wa pwani ambao wanafahamika kama Wazaramo. Walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko na kufanya sala mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto na matatizo ambayo yanapatikana katika jamii zao, na mpaka sasa pango hili bado linatumika hivyo, na hapa wanasema mzimu wake ni uko very strong. So kulikuwa kuna masharti pia ambayo yalikuwepo kabla ya kuanza huduma hii za utalii katika ndani ya pori hili, ambayo ilikuwa huruhusiwi kufika pale ukiwa na janaba na vitu kama hivyo. So sasa hivi ni kama wazee wamelegeza masharti hivi kwa sababu ya watalii na nini, watu wanaruhusiwa kuingia na kufanya mambo yao yote ambayo wanaweza wakafanya ndani ya pango hili, except tu mambo ambayo ni ya uasherati na vitu kama hivyo. Hii ndio Pugu Kazimzumbwi. Moja ya vitu pia ambavyo ni maarufu sana katika maeneo haya ni kutokana na majina haya mawili makubwa ambao moja ni jina la Pugu na jingine ni jina la Minaki. Hivi wafahamu kwamba Pugu na Minaki yote ni majina ya miti ambayo yanapatikana ndani ya hifadhi ya Kazimzumbwi, na maeneo ambayo kama Pugu pale ilikuwa inapatikana sana hii miti ambayo inafanyika kama mipugupugu, lakini kwa sasa haipatikani kwa wingi kutokana na shughuli nyingi za binadamu, lakini nyingi au miti mingi sasa hivi inapatikana katika hifadhi hii ya Pugu Kazimzumbwi. Na pia miti ya minaki kwa sasa katika eneo lile la Minaki ilikuwa inapatikana kwa wingi sana, ndio ikapelekea eneo lile na mpaka na shule ile kupewa jina la Minaki. Lakini kwa sasa ukifika eneo lile pale kwamba miti hii haipatikani kwa wingi sana, inapatikana sana ndani ya hifadhi hii ya Pugu Kazimzumbwi. Huu mti ndio umeipa shule ya Minaki jina la asili la Minaki.
Jina ya shule Minaki. Shule ya
Ndani ya hifadhi ya msitu wa hifadhi ya wa Pugu Kazimzumbwi, na hii ni moja ya statue ambao ukiingia getini unakutana nayo ambayo ina reflect panzi ambao wanapatikana ndani ya hifadhi huku, na wanasemekana kwamba wanapatikana kipindi cha masika, ndio huwa panzi hawa ambao wenye alama na bendera ya ramani ya Tanzania huwa wanapatikana ndani ya hifadhi hii. So sina mengi zaidi ya kusema, bye bye till next time kwenye episode kibao za adventure. Sema bye.